Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Habari Kwanza, lakini pia tunashukuru kwa kutupa kampani kufuatilia habari zinazotoka katika hapa chaneli yetu hii ya Habari Kwanza. Sasa kumekuwa na patashika za hapa na pale, hasa kuhusu ishu nzima ya Irene Uwoya, na hii ni baada ya application ya Mange kutangaza kule Insta kwamba kutakuwa na connection almaarufu kama ndio neno ambalo linatumika sana kuhusu kuvuja kwa video ambayo inaonyesha utupu wa Irene Uwoya. Sasa hili swala limekuwa ni kizingiti kikubwa sana huko mitandaoni, ama imekuwa ni kitu ambacho ni kimekuwa maarufu sana huko mtandaoni, kwamba watu mbalimbali wanazungumzia, je, hii inawezekana kwa kweli ama sio kweli. Lakini undani wa ishu hii haijaanza leo ambapo ndo Mange aliahidi ishu kama hii ataiweka katika application yake. Swala hili linasemekana kwamba limeanzia huko hapo jana ambapo Mange Kimambi inasemekana alimcheki Irene Uwoya na kumwambia kwamba kuna video yako huku imenifikia, na kwa sababu unahitaji kiasi cha pesa basi unaweza ukafanya hivyo ili nisiweke kwenye application yangu. Lakini mwisho wa siku inavyoonekana Irene Uwoya akaja kumjibu Insta na aliandika hivi hapo jana: hamna kitu sipendi kama mtu aniambie utaona. Nitaona nini ambacho sijawahi ona? Mungu kaniumba na macho mawili anaona vizuri sana. Wewe ni nani? Nakwambia ushinde kwa jina la Yesu. Ujumbe umefika na nimekujibu, sina jipya la kuona. Hii ni baada ya inavyosemekana Mange kumwambia kwamba kwa sababu unakataa kubageni na mimi basi nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Ndio hivyo Irene Uwoya akaja kumjibu kupitia Insta kwamba asimtishe kwa lolote, hamna kitu ambacho hajawahi kuona, na mwisho wa siku akafikia hadi kumwambia ashindwe katika jina la Yesu. Hizi ni habari ambazo zipo sana kwenye mitandao. Ni kweli kwamba video yake imevuja au vipi? Bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina kwamba video ambazo zimevuja ni kweli kwamba ni yeye ama ni za kutengenezwa, lakini inavyosemekana kwamba moja ya video zake nyingi ni kwamba kuna tattoo ambazo zinaonyesha kwamba kweli mtu huyu ni yeye, lakini sisi bado hatujathibitisha. Tunaendelea kuchimba na kuchimbua ili kufahamu ni kweli kwamba video zake zimevuja. Hii ni Habari Kwanza, naendelea kufuatilia Habari Kwanza ili upate habari hizi kwa undani. Haya ni mambo yote kuhusu entertainment, lakini michezo na matukio mbalimbali. Habari Kwanza, habari kwa wakati.